Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni aliyekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, namzungumzia Christian Paul Makonda. Usiku wa kuamkia siku ya leo zimetoka taarifa za teuzi mpya na mabadiliko katika nafasi mbalimbali za uongozi kwa hapa nchini Tanzania, na miongoni mwa nafasi ambayo imefanyiwa mabadiliko na Mheshimiwa Rais Samia, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ni nafasi ya aliyekuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi yaani CCM, ndugu Christian Paul Makonda, ambaye ameondolewa kwenye nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzoni, nafasi hiyo ya ukatibu mkuu wa uenezi, na kupelekwa katika jiji la Arusha akiwa kama RC wa jiji hilo. Nazungumza akiwa kama mkuu wa mkoa wa jiji hilo. Taarifa hii nimeipokea usiku wa manane sana baada ya Mwanahasbilioni kunieleza kwamba bwana, kuna kitu kimejitokeza bana, na mimi baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kusikia hilo, basi nimelazimika asubuhi kuifuatilia ili niweze kuiweka karibu na Wanahasbilioni. Ni kweli taarifa hizo zina ukweli 100% ya kwamba kuna teuzi na mabadiliko mbalimbali yamefanyika katika baadhi ya nafasi za viongozi, huku baadhi ya manaibu waziri wakiondolewa na baadhi pia ya mawaziri wakiwa wamehamishwa vyeo, wengine wakiondolewa kabisa, lakini pia baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye nafasi za chama cha CCM wakipatiwa nafasi za ukuu wa wilaya, kukiwa na vyeo mbalimbali ambavyo vimebadilishwa hapa katikati. Na miongoni mwa vyeo ambavyo vimebadilishwa basi ni cheo hicho cha aliyekuwa katibu mkuu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi, nazungumzia chama cha CCM, ndugu Christian Paul Makonda kuteuliwa na kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hiyo ni taarifa ambayo nimefanikiwa kuweza kuipokea. Sasa mimi kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia baadhi ya ziara za Makonda ambazo zimefanyika awamu ya kwanza na ya pili, nazungumzia season 1 na season 2 back to back ya mikoa mingi kidogo, nimelazimika kuwasogezea hii video ambayo inaonyesha sehemu ya ziara hizo. Naomba tuungane pamoja muweze kutazama baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza siku kadhaa zilizopita.
Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako, na mimi na uhakika kupitia jina lako nani? Ali Haji. Kupitia Ali Haji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako. Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Ali Haji alivyojieleza namna anavyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kukuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi. Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako, ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Ali Haji. Kwa Haji, rais amenituma nikwambie anakujengea nyumba. Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika. Na tayari nimeshamwambia mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa, wanatafuta kiwanja, na kiwanja kishapatikana na hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Ali Haji.
Lakini la tatu, atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huu mtaji wa milioni 5 utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unapokwenda, wanakuongeza, wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5. Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupuo alafu ukapata hasara. Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote anasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi. Na hata pale siku kwenye mkutano jana akaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana yake mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kumsaidia mama yake mzazi. Haya, kuna lolote lile?
Amina. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa Samia Suluhu, aendelee kujali wajane na mayatima na watu wote wa CCM.
Sisi tunakushukuru. Alhaji, una la kuniambia? Mbona kama kuna kitu moyoni?
Ni Mungu wajane. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Baba, umeonekana Yesu. Baba, wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu daima zote.
Mungu tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa mapenzi yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa huruma yako. Asante kwa fadhili zako. Endelea kuilinda familia hii na kuwatunza. Wape afya njema ili waendelee kushuhudia ukuu wako na wema wako. Walinde watoto hawa, mlinda na baba yao.